Imekuja katika sura ya 17 aya ya 95, Mwenyezi Mungu anasema yauma yarauna almalaikata, hawa makafiri wanaodai kwamba waje malaika waje kutoa ushahidi, anasema siku ambayo watakayowaona malaika wa Mungu wameteremka, la bushra yaumaidhin lilmujrimina, kwa waovu wote siku hiyo itakuwa sio habari njema kwao. Siku ambayo wakionekana malaika wameteremka katika dunia, Mungu anasema la bushra, hakuna habari njema yaumaidhin, siku hiyo, lilmujrimina, kwa wale waovu wote. Wakishuka malaika hao ni kwa sababu ya hilaki na maangamizi. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala. Akasema tena Allah, kul law kana fil ardi malaika, ingelikuwa hapa duniani wanaoishi na malaika. Malaika duniani sio wakazi, eh? Malaika wanakuja duniani kufanya kazi kama unavyoona wazungu wanakuja kufanya kazi kwetu Afrika, si kwao bwana, eh? Umefahamu? Zamani gari zao zilikuwa zinaandikwa TX, sio? Wazungu wakija katika nchi zetu za Afrika si kwao, basi na malaika hapa ardhini sio kwao, wanakuja kwa majukumu waliopewa na Mola wao. Basi sasa Mungu anasema kul lau kana fil ardi malaika, Muhammadi waambie wanaotaka washuke malaika, lau ingelikuwa hapa duniani wanaoishi ni malaika, yamshuna, wanatembea huku na kule, ndio wanajenga katika dunia, mutumainina, wakawa wanakaa wametulizana duniani, lanazalna alaihim minas samai rasula, hawa malaika tungelimteremshia mtume wao kutoka mbinguni, malaika mwenzao ndio wangefahamiana naye. Ushafahamu, eh? Malaika mwenzi wao ndio wangelifahamiana naye. Lakini kwa kuwa duniani wanaoishi wanadamu, lazima mtume wao awe mwanadamu mwenzi wao. Na ndio maana katika surati Tauba ile aya ya mwisho akatwambia subhana laqad jaakum rasulun min anfusikum, amekujilieni mtume anatokana na ninyi wenyewe, mwanadamu kama nyinyi. Kwa watu wa Maka, mtoto wenu munamjua historia yake, munamjua namna alivyokuwa, munamjua tabia zake. Laqad jaakum rasulun min anfusikum, anatokana na nyinyi. Kwa sababu sisi ni wanadamu, lazima aje mtume mwanadamu kama sisi. Lau ingelikuwa wanaishi malaika, angelikuja mtume aliye malaika. Hata majini walipokuja kuisikiliza Qur'ani kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, kisha waliondoka majini wale, wakawa ndio wajumbe kwa majini wenzi wao. Walipofika wakasema, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa yahdi ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'i Allah, watu wetu mkubalini mlinganiaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni majini waliohudhuria kuihudhuria Qur'ani akiisoma Bwana Mtume, hatimaye wakaslimu, wanarudi kwao, wamekuwa wao ni madai, wajumbe wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Qul uhiya ilayya annahu istamaa nafarun minal jinni, waliporudi kwao faqalu inna sami'na Qur'anan ajaba, tumekisikia kisomo cha ajabu sana. Kisomo hicho yahadi ila alhaq, yahadi ila rushudi, kinawaongoza watu kuelekea katika uongofu na njia ya sawasawa. Kisomo hicho ni Qur'ani.
Yahdi ila rushdi, iaminini Qur'ani itakufikisheni kwenye uongofu. Yahdi ila rushdi, sisi tunayekufikishieni ujumbe. Fa amanna bihi, tayari tumeshaiamini. Angalia wewe dai, unapotaka kuwalingania watu, kwanza uilinganie nafsi yako, uilinganie familia yako, alafu ndio utoke sasa ukawalinganie watu. Mtume salama baada ya kupewa utume, kwanza aliambiwa waandhir ashiratakal aqrabin, anza na jamaa zako. Kwa hivyo hata kama unakataza rushwa, jiangalie wewe mwenyewe hapo ulipofika hukutoa rushwa. Jiangalie wewe mwenyewe, unakataza wizi, wewe mwenyewe hapo ulipofika hukufika kwa wizi. Kila lile ambalo unalikataza, kabla hujalikataza jiangalie wewe mwenyewe, mimi niko salama na hili? Kwa sababu kama hujakatazika wewe mwenyewe, itakuwa ni kelele za mdomoni, watu hawatazingatia hizo, watu hawatazingatia. Hivyo hivyo ukiwa mwalimu, uanze kwanza wewe mwalimu kukifuata kile unachokisema. Ukiwa wewe ni baba, unataka upate heshima kwa watoto wako, na wewe baba kuwa na heshima kwa wazazi wako. Hicho ndicho tunachofundishwa. Lakini haya mazogo ya dunia yetu, tunapinga rushwa kwa nguvu zote, tunapinga wizi kwa aina zote, lakini ukizifungua kurasa zake, yeye mwenyewe anayesema hivyo mla rushwa namba moja. Yeye mwenyewe anayesema hivyo amefika hapo, alitoa sukari kilo 5, alipa mtu amchague yeye, alafu yeye ati anakuja kukataza rushwa, anasema ni adui wa haki. We si ulitoa kilo 5 za sukari we ukampa mtu, ile ilikuwa nini ile? Na kama ulikuwa unamsaidia, mboni baada ya miaka 2 hujampelekea tena kilo 5 za sukari? Huwezi kuwa mpiganiaji wa kuipigania rushwa iondoke. Huwezi kuwa mpiganaji wa kuipigania wizi uondoke kama wewe mwenyewe kwanza ni mwizi. Hivyo ndivyo tunavyosomeshwa na Qur'ani. Kabla hujasema chochote, jiangalie wewe msemaji ukoje. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu alimuandaa Nabii Muhammad akampamba na sifa zilizo nzuri na kamili. Hata akiwaambia zinaa haramu, wakifungua mabuku yake wanamkuta Bwana Mtume ni msafi. Akiwaambia uongo haramu, wakimuangalia mazungumzo yake Bwana Mtume hajapatapo kuongopa hata siku moja. Wakimuangalia riba haramu, yeye mwenyewe hajapatapo muamala wa riba kuufanya hata siku moja. Akiwaambia mambo ya music haram, yeye mwenyewe Bwana Mtume hajapatapo kwenda katika Kigoma hata siku moja. Hapo maneno yako yatakuwa ya haki na watu watakuwa wanastahiki wayazingatie. Lakini maneno yatakayokuwa yanazungumzwa na mtu mla rushwa, na mtu muongo, na mtu mwizi, maneno yake hayo yanakuwa sawa sawa na nini? Wale watu wa nahau wanasema maneno yoyote yale yatakayokuwa hayana lugha ya Kiarabu kwa maana ya nahau, sawa sawa na mibwako ya mbwa tu. Mibwako ya mbwa haitiliki irabu, eh? Akifanya wo wo wo, huwezi ukasema hiyo ni mubtada, wala huwezi ukasema hiyo ni jari wa majururu, wala huwezi ukasema nini hiyo dharfu zamani au makani. Umefahamu? Sawa sawa na mibwako ya mbwa, maneno ambayo msemaji wake sio anayoyaamini. Alafu Mungu anagomba, anasema lima takuluna, inakuwaje nyie mnasema ma la tafaluna, yale ambayo wenyewe hamyamini na kuyafanya. Kabra maktan inda Allah, mbele za Mwenyezi Mungu kuna uchukivu mkubwa. Anawachukia akina nani? Anawachukia wale watu wanaosema maneno Ambayo wao wenyewe hawayafanyi na kuishi nayo. Kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la tafaluna. Tunafahamiana? Na ndio maana unaiona dunia kila siku tunapigania majambazi waondoke, hawaondoki. Kwa nini hawaondoki? Kwa sababu sie tunaosema majambazi waondoke kwa namna moja au nyingine, na sie wenyewe majambazi. Umefahamu? We ukipewa ofisi unaongeza sifuri, unawaibia wananchi. We nani? We nani hapo? Sio jambazi? Si unaiba hapo? Sasa yule anaokwenda kuiba mkungu wa ndizi ndo aonekane mwizi. Tena yule afadhali hasa akiiba mkungu wa ndizi, kwa sababu yule anaiba kwa njaa. Anayeiba mkungu wa ndizi, anayeiba shina la muogo, anayeng'oa fungu la viazi lile akang'oa, huyu anaiba kwa njaa. Lakini kuna watu wanaiba kwa lengo la kuwaangamiza wengine. Mtu ana mshahara analipwa milioni 10, 15, lakini wallahi huyo ndo hana kinaa, ndio anayeongeza sufuri akaiba kwa mabilioni. Jambazi na wewe.